Tahfidh Online Madrasa, Tahfidh, Tahfidh, Tahfidh Online Madrasa yetu masomo ni bulbul, mudiri yumo Abu Mahir, elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake usomithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani.
Naam, bismillahi rahmani rahim.
Uzuri wake usomithili.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, tunaendelea na darsa hili la tafsiri ya Quran, ambapo kama tutakumbuka vizuri katika darsa ya nyuma iliyopita tulijifunza Suratul A'la, na leo insha Allahu taala tunaendelea na darsa inayofuata bana Suratul Ghashiya, kujua zaidi kile ambacho kilichozungumzwa katika Suratul Ghashiya. Aya, naomba tufungue Suratul Ghashiya, mwanzo wa Suratul Ghashiya, alafu tuweze kujifunza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Haya, tanishie skrini yangu hapa. Faj'al ma alikana bil ilmi muttasifu. Haya, kitabu chetu bila shaka kinaonekana vizuri bila gegaziko lolote. Haya, tunaanzia hapa. Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad a'dhara Allahu jalla wa ala ila khalqihi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hoja waja wake. Fabada an bayyana lahum tariqul khairi washarri fi dunya, baada ya kuwabainishia njia ya khairi na ya shari katika dunia, bayyana lahum aqibatu ittiba'u ayyi min at-tariqaini fil akhirah, akaeleza sawa sawa mwisho matokeo ya kufuata hizo njia mbili. Yani mtu atakayefuata njia ya kheri atakuwa na matokeo gani, na mtu atakayefuata njia ya shari atakuwa na matokeo gani. Wakarara fi dhalika, na amerejea sana hilo, fi akthar min mawdhu'in fi al-Quran al-Karim, sehemu nyingi sana za Qur'ani kuelezea kwamba bwana, ukifanya zuri utaingia huku, ukifanya baya utaingia huku, ukifanya hivi utakuwa hivi. Yani Allah amebainisha njia na hakuzibana hizo njia, kaziweka wazi, katoa na ushahidi pia, katoa mpaka visa ili tupate mazingatio. Bwana Firauni pia naye alikuwa akifanya hivi, watu wa aina kama hii walikuwa wakifanya hivi, hii njia usifanye, fanya hii. Amerudia sana. Wa fil ayati talia, na katika hizi aya zinazofuata hapa chini, si ndio eh? Bayanu shay'in mimma yajiduhu ahlu an-nar fi an-nar, Amebainisha kitu ambacho watu wa motoni watakutana nacho motoni. Wama yan'am bihi ahli aljanna fil janna, na neema ambazo watakazokutana nazo watu wa peponi huko peponi. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qala ta'ala, anasema Allah, hal bismi a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hal ataka hadithul ghashiya. Sawa sawa. Je, imekufikia habari ya kiyama? Sawa sawa, eh? Hal ataka hadithu al-ghashiya, je, imekufikia habari ya kiyama ama habari ya kufudikiza? Lakini tukitumia neno kufudikiza haisadifu sana na haileti maana nzito. Imekufikia habari ya kufunika, kwa maana ghashi ya kiyama. Na hapa tukitazama kwenye maani ya alkalimati neno ghashia, yani alghashia ismu min asma'i yawm alqiyama allati taghsha an-nas wa ta'mahum bishadaihim. Kwa hiyo habari ya kufunika, si ndio eh? Habari inayofunika, habari nzito kuhusu kiyama. Wujuhu yawmaidhin khashia, nyuso siku hiyo zitakuwa zenye kudhalilika. Amilatun nasiba, ambazo nyuso hizo zitakuwa ni zenye kuchoka juu ya kufanya kazi ngumu. Tasla naran hamia, ndiyo eh? Taingia katika moto mkali. Tasla naran hamia, zitaingia katika moto mkali wa hamia. Sawa sawa, eh? Tusqa min ainin aniya, zitanyweshwa katika moto ama zitanyweshwa kutoka katika chemchemu yenye moto mkali. Laisa lahum ta'amun illa min dharia, hawatakuwa na chakula isipokuwa ni chakula cha miba. La yusminu wala yughni min ju', hakienei wala hakiondoi. Yani tuseme kwamba la yusminu, yani hakifanyi ukawa ni mwenye afya, sawa sawa, eh? Ehe, au hakinenepeshi. Wala yusminu wala yughni, wala haki yughni min juu, wala hakiondoi njaa. Wujuhun yaumaidhin naima, siku hiyo nyuso zingine zitakuwa ni kunjufu. Lisaiha radhiya, zitakuwa radhi juu ya zile juhudi zao. Fi jannatin aliya, katika mabustani ya juu peponi huko. La tasma'u fiha laghiya, hawatasikia humo upuuzi. Fiha ainun jariya, humo itakuwa chemchemu ambayo ni jaria, yani jaria ni chemchemu yenye kumiminika. Fiha sururun marfua, katika hiyo sasa, manake hii inaendelea kutajwa neema za peponi. Katika hiyo pepo kutakuwa na nini? Vitakuwa viti, si ndio? Sarir, yani viti ama vitanda ambavyo vilivyofanya nini? Vilivyonyanyuliwa. Alafu fiha surur wa akwabu mawdhu'a, na pia watakuwa na vikombe ambavyo vimetayarishwa kwa ajili ya nini? Ya kunywewa ama kwa ajili ya kutumiwa. Sinaeleweka vizuri eh? Alafu asema wanamariqu masfufa, kwa maana kwamba kutakuwa na namariqu masfufa. Namariqu masfufa yani tuseme, tunaweza tukasema kwamba ni kama mito ambayo imepangwa sawa sawa, eh? Mito ambayo imepangiliwa vizuri katika mpangilio mzuri.
Mito ambayo imepangiliwa vizuri. Wazarabiyu mabithutha, sawa eh? Na mazulia ambayo yaliyotandazwa, kwa maana ni sehemu nzuri ya luxury. Sawa bana, mazulia ambayo yametandikwa vizuri, sehemu ambayo ni safi kabisa kabisa. Naeleweka vizuri jamani eh? Twende tukasome maudhui al-ayat, maudhui za aya hizi tuweze kujifunza jambo. Katika maudhui al-ayat anasema bayanu shay'un min adhabi ahli an-nar, sawa eh? Kubainisha kitu miongoni mwa adhabu za watu wa motoni, wa naimun ahli aljanna, na neema za watu wa peponi. Alkalimatu, neno, maanaha, maana yake, hal ataka, yani istifhamun bimaana qad, yani hili ni swali, maana yake ni kwamba je, imekufikia? Neno ghashi, anasema ghashia ismu min asma'i yawm alqiyama, hii ni jina miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama. Allati, ambapo, kwa nini imeitwa hivyo? Taksha nnasu wataamahum bishadaidiha, ambapo itakuwa inawafunika watu na kuwagubika kutokana na ule ukali wake. Khashia, neno khashia anasema dhalila yudhhir alaiha alkhizyu walhawanu. Neno khashia anasema ni udhalili ambayo nini, yudhhir, ambayo itadhihirika ama itaonekana, alaiha, siku hiyo, ama juu yake, alkhizyu walhawan, fedheha pamoja na nini, na udhalili. Kwa ni udhalili ambao unaonekana juu yake kutakuwa na ufedheha. Na amilatun nasiba, hii tumeiona hapo amila, yani amila anasema ay ta'mal fi nar amalan biha adhabun wa mashaqqa, kwa maana kwamba takuwa zinafanya kazi katika moto wa Jahannam, kazi ambazo ni za mateso na tabu. Tumesema kule amilatun nasiba. Sasa hii neno nasiba ai mut'iba munhika min shiddati aladhabi wa kathratuhu, kwa maana kwamba mut'iba, nafsi zitakuwa zimechoka sana, munhika na yani zimetaabika, min shiddati aladhabi wa kathratihi, kutokana na ukali wa adhabu na ule wingi wa adhabu. Kwa hiyo manake motoni si sehemu ya mchezo. Hamia, neno hamia yani shadidul harara, ni yenye ukali wa joto. Ania yani mutanahia fil harara, ambapo umekolezwa, yani ukali wake umeongezeka zaidi. Anasema dhari' yani annabat alladhi la taraa ad-dawab al nini hapa, tazame hii, anasema dhari', yani neno dhari' anasema annabat, huu ni mmea, alladhi ambao la taraahu ad-dawab, ambao wanyama hawali, alkhabshahu kashaubi, ambao hawali kutokana na nini? Khabshahu, kutokana na ule uchungu wake ama ukali wake ama ubaya wake, kashaubi, kama vile miba. Kwa hiyo hii la yusmin wala yughni, hapa juu tumeona hapa inasema hii aya la laisa lahum ta'amun illa min, kwa atakuwa na chakula isipokuwa cha miba. Kwa hiyo neno dharia Yani huu ni mmea maalumu wa ambao watapewa watu wa motoni, ambao huu mmea la tar'ahu, hata mnyama si ndio hawezi kuula kutokana na ule uchungu wake pamoja na ule ukali wa miba zake. Naima, neno naima yani husnat nadhara, yani nzuri yenye neema ama nzuri wakati wa kutazamwa na kadhalika. Laghia, neno laghia laghun batilun, kwa maana kwamba maneno ya kipuuzi ambayo hayana maana. Namariku yani wasaidu, namariku ni nasema ni mito ama vitu vya kukalia ama kuegemea. Masfufa yani na masfufa ni nini? Marususwa murattiba ba'dhuha ila jambi ba'dhin, kwa maana imepangwa vizuri baadhi yake kando ya baadhi ya nyingine, yani hawezi kukuta vitu ovyo ovyo, kitu safi. Wazarabiyu, neno zarabiyu yani busita aradhun fakhira, yani ni mazulia, ni busta, yani busta ni busati, busat sio busta, ni busat, ni busat aradhun fakhira, ni mazulia ya kifahari ambayo yametandikwa, yametandazwa. Mabthutha, neno mabthutha yani mufarrika fil majalis, kwa maana kwamba ambayo yametandazwa na kuenea sehemu za kukaa. Naona mambo ya peponi bwanayo, mambo matamu kabisa. Wanadamu tu ajichanganye mwenyewe, atamani maisha ya machache ya duniani yamvuruge, akakose mambo matamu. Bwana. Fawaidun wa ahkamun, tujifunze fawaida mbalimbali. Haya, faida ya kwanza anasema min ahwali yawm alqiyama annaha takhsha alkhalaiki bishadaidiha wa ahwaliha, miongoni mwa hali za siku ya Kiyama ni kwamba takhsha alkhalaik, viumbe vitafunikwa bishadaidiha wa ahwaliha, kutokana na vitisho vyake na zile shida ambazo zinapatikana. Wayujazi nas biamalihim, na watu watalipwa kwa matendo yao. Wayatamayazuna ila firqaini, na watagawanywa katika makundi mawili, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi la peponi na kundi la watu wa motoni. Namba mbili nasema min alwani adhabi ahli nar, miongoni mwa udhalili ama tusema kwamba adhabu, miongoni mwa adhabu za watu na mateso ya adhabu ya watu wa motoni ni ya kwanza adhillatu wal inkisar, ndio udhalili na kuvunjika moyo, washuuri bil khizi wal ar, na kuhisi fedheha pamoja ar na aibu. Qala taala wujuhu yawmaidhin khashia, kwamba Allah ndo anasema nyuso siku hiyo zitakuwa zenye kudhalilika. Kwa moja katika mateso ya adhabu ya siku ya Kiyama mojawapo ni al-inkisaru washuur bilkhizi wal ar. Sawa sawa, ni kupata udhalili ama adhilla ni udhalili, wal inkisar na kuvunjika moyo, washuur bilkhizi na kupata fedheha ama kuhisi fedheha, si ndio? Kuhisi aibu, si ndio? Fedheha, kuhisi aibu, kwamba sasa mimi nakwenda katika maisha gani haya? Namba mbili anasema al-amalu ash-shaq bijarrin as-salasil, si ndio? Ni kuwa na kazi ngumu, bijarri salasil, bijirri salasil, ndio? Bijarri salasil, kazi ngumu ya kuvuta minyororo. Wal aghlal, aghlal tunasema ni kitu ambacho mtu kinamfunga, kwa Kiswahili tunahitaje? Pingu. Yeah, as-salasil wal aghlal, minyororo na pingu.
Wa ghairiha, na mengineyo. Kwa hiyo al-amalu shaq, kwa hiyo moja katika mateso ya watu wa motoni, ama moja ya mateso ya adhabu za watu wa motoni ni al-amalu shaq, kufanya kazi ngumu, bijiri salasil wal aghlal wa ghairiha, kuvuta minyororo sawa sawa, pamoja na pingu na mambo mengine. Qala ta'ala wat-ta'ab wal irhaq, sawa sawa Wat-ta'ab yani kupata tabu, kuchoka, wal irhaq na yani kupata tabu pamoja na kuchoka, si ndio? Min shiddati al-adhab, kutokana na ukali wa adhabu, watawasilahu, na kule kuendelea kwake. Qala ta'ala amilatun nasiba, kwa maana zitakuwa zinachoka kutokana na zile tabu, watakuwa wanapewa tabu mbali mbali. Allah atuepushe. Namba mbili, namba G anasema moja katika adhabu hizo mateso, ashurb min alma'i almutanahi fi hararatihi, kunywa maji ambayo yapo katika hali ya joto sana, yani makali sana, ya moto vibaya mno. Qala ta'ala, anasema tusqa min ainin aniya, kwamba watanyweshwa kutoka katika chemchemi yenye joto kali. Namba nyingine dal anasema aklu shauk, kula miba, wa akhbath anwa' at-ta'am, wa akhbath anwa' at-ta'am, na ni miongoni mwa chakula ambacho ni kibaya zaidi hakijawahi kutokea. Allah anasema kuthibitisha hilo, qala ta'ala laisa lahum ta'amun illa min dharia, kwamba hawatakuwa na chakula isipokuwa ni chakula cha dharia. Dharia tumesema ni chakula cha watu wa motoni, ambacho hicho chakula hata mnyama ambaye anakula mimea hawezi kula kutokana na uchungu pamoja na ukali wake. Tumesema hapo juu. Ahli aljanna, haya hapa tunaelekea sasa kwa watu wa peponi. Allah atuthibitishe tuwe miongoni mwa watu wa peponi, amin. Ahlul janna, watu wa peponi, fi naimu daim, watakuwa katika neema ya kudumu. Wa min anwa'i naimihim, na miongoni mwa neema zao watakazozipata, alladhi hum fihi, ambazo watakuwa nazo ni lahum jannatun marfu'atun aliya, kwamba watakuwa wana mabustani yaliyo ya juu, aliya, yenye daraja kubwa, VIP hiyo. La yasmauna fiha kalimatun laghun wala batilun, hawatasikia humo maneno ya upuuzi wala maneno ya batil. Bal fiha al-aunu al-jariya, bali humo kutakuwa na chemchemu ambazo zinatiririka. Wa fiha as-surur al-aliya an-naima, na humo kutakuwa na vitanda vya juu, si ndio? Laini, vitanda vizuri. Kathiratul farsh, ambavyo vitanda vina mazulia mengi, yani hauumii mgongo. Naona bwana. Wa fiha awanin ash-shurb muaddatan liman araha min ash-sharibin, liman aradaha min ash-sharibina. Sawa sawa. Na humo peponi kutakuwa na, tunasema kwamba awani shurbi, sawa sawa, kutakuwa na vyombo vya kunywea, muaddatan liman aradaha min ash-sharibina, ambavyo hivyo vyombo vimeandaliwa special liman arada, kwa yule ambaye alifanya nini, ambaye ameandaliwa kuweza kuvitumia ama atakayehitaji kuvitumia. Wa fiha alwasaidu almasfufa, na kadhalika humo peponi kutakuwa na mito ambayo imepangwa, baadhuha ila janibi baadhin, imepangwa baadhi karibu na baadhi ya mingine, kwa maana imepangwa kwa mstari taratibu mzuri, mtu aegemee bwana. Peponi jamani patamu sana. Wa fiha albastu alaradhun, si ndio? Wa fiha albusatu alaradhun Almufarriqa fi lmajalisi likathratiha wa farratiha, ndio kwa maana kwamba kutakuwa na mabusati ya kifahari mazuri ambayo yamepangwa vizuri kwa ajili ya kukalia, yani mazuri yamekaa, mabusati ambayo yamenyooka. Namba 4 anasema fil ayati, katika hizo aya ambazo tumezisoma huko juu, taqriru liaqidati alba'thi waljazai walhisab, kuna uthibitisho wa itikadi ya kufufuliwa, waljazai na kulipwa, walhisabi pamoja na kuhesabiwa, wa anna nnasa yalquna ma amaluhu, na kwamba watu watakutana na matendo ambayo wameyatenda yaum alqiyama, siku ya Kiyama. In khairan fa khairan, ikiwa kheri basi watakutana na kheri, wa in sharran fa shar, kama watakuwa wamefanya shari basi watakutana na shari. Min sifati almu'minina, miongoni mwa sifa za waumini nini? Albadu anil lahwi alkalam wa batila, si ndio? Miongoni mwa sifa njema sana za waumini albu'du, ni kujiweka mbali, si ndio? Albu'du, kujiweka mbali, anil laghwi, kutokana na maneno ya upuuzi, wa batila, maneno ya batili ya kijinga. Faala linsani, hivyo ni juu ya mwanadamu, an yahdhira faala linsani an yahdhira min alfadhil assui, ni juu ya mwanadamu kujihadhari na maneno ambayo ni maovu, walkalamu alqabihu, na maneno ambayo ni machafu, ajihadhari nayo mwanadamu. Naeleweka vizuri eh? Mwanadamu lazima ajihadhari kutokana na maneno machafu machafu. Mwanadamu asiwe tu mwenye mtu ambaye mwenye kuropoka ropoka bila mpangilio. Mtu anazungumza tu kama kadondoka vile, anaropoka, fanya hivi fanya hivi. Hii haitakiwi kwa Muislamu. Sababu Muislamu ni mtu smart, ndio bana? Muislamu anatakiwa awe mtu smart, lazima aangalie jambo gani la kuzungumza na kwa nini ninazungumza. Kabla ya kufanya kitu lazima aangalie hicho kitu kina manufaa kiasi gani endapo nitakisema ama nitakifanya, lakini kitakuwa na madhara kiasi gani endapo nitakifanya. Kwa mwanadamu lazima apime, atazame ya kwamba je, hiki ninachokifanya ni kizuri? Na kama sio kizuri nifanye kitu gani? Haya, twende katika aya ya 17 tumalizie. Anasema likail nazdad, juu ya kitabu hapo anasema ili tuweze likai nazdad imanana wa maarifat bi rabbina alazim, ili tuweze kuongeza imani na kumjua Mola wetu mtukufu. Yajibu alaina atafakkur fi ayati llahi alkauniyya, ni lazima kwetu sisi wanadamu tuweze kutafakari katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu huu ulimwengu. Watadhakuri wal-i'timadu wal-i'ti'adhu wal-itti'adhu bi ayati llahi shar'iyya, si ndio? Na ni vyema pia tukaweza kuzikumbuka pamoja na kuzingatia aya za Allah subhanahu wa ta'ala za sheria za kisheria. Wa fil ayati taliya, katika aya hizi zinazofuata, alkhas ala tafakkur fi ayat wa fi ba'dhi makhluqatihi, fi ayati llahi wa fi ba'dhi makhluqatihi. Katika hizi aya zinazofuata zinatuhimiza sisi kuweza kutafakari alama za uwepo wa Allah pamoja na viumbe vyake, ukubwa wa viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba viumbe Na amevitaja pia. Kwa hiyo aya zinazofuata zinakwenda kutufundisha ukubwa wa Allah, alama za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia na baadhi ya viumbe vikubwa ambavyo ameviumba. Baadhi ya viumbe vingine ambavyo ameviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, aya 17, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, je, hawaangalii jinsi ambavyo ngamia alivyoumbwa? Wa ila samai kaifa rufi'at, na jinsi ambavyo mbingu zilivyoinuliwa. Wa ila aljibali kaifa nusibat, na milima jinsi ambavyo ilivyosimamishwa ama ilivyosimikwa, ilivyosimamishwa. Wa ila al-ardi kaifa sutihat, na jinsi ambavyo ardhi ilivyotandazwa. Fadhakir, innama anta mudhakkir, basi kumbusha, sababu wewe kazi yako kubwa ni kukumbusha, hakika wewe ni mkumbushaji tu. Lasta alaihim bimusaitir, na wewe si mtawala juu yao. Kazi yako sio kuwalazimisha watu, kuwavuta mashati na nini. Wewe kumbusha. Illa man tawalla wa kafara, isipokuwa atakaye yule ambaye aliyepuuza na akakufuru, huyu sasa atatakiwa atumiwe nguvu. Lakini kwa hao ambao wengine wala usitumie nguvu. Fayuadhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, huyu nguvu itakayotumika nini? Allah atamwadhibu adhabu kubwa. Inna ilaina, hakika ni kwetu sisi, iyabahum, marejeo yao, au inna ilaina iyabahum, hakika kurejea kwao ni kwetu sisi. Thumma inna alaina hisabahum, kisha hakika ni juu yetu kuwa hesabu. Kwa maana tutarejea na tutahesabiwa. Maudhu al-ayat, maudhui za aya hizi. Aya inatueleza ad-da'watu ila tafakkur fi makhluqati llahi ta'ala. Tunakumbushwa kutafakari viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru bitadhkiri billahi wal yawmil akhir, jambo la kukumbusha kwa ajili ya Allah na siku ya Kiyama. Wa bayani jazai al-mu'rid ani dhikri, na kubainisha, kuweka wazi malipo na matokeo ya yule ambaye atakaye kengeuka na kwenda kinyume na ule ukumbusho ambao anaokumbushwa. Maani ya kalimati, maana ya maneno nusibat, yani uqimat ala al-ardi shamikhatun aliyatun bihaithu la tataharrak au tattarif, kwa maana kwamba imesimamishwa juu ya ardhi, si ndio? Katika hali ambayo imeshikilia vizuri, la tataharrak, haiyumbi, wala tatarib, wala haichezi. Yani la tataharrak, haichezi wala haiyumbi au haisheki. Ukitazama ardhi imetulia, imetulia vizuri. Sutihat, amini, ukitazama milima, wa ila aljibali kaifa, tumetazama kwe wa ila aljibali kaifa nusibat, kwa maana yake jinsi ambavyo milima ilivyosimamishwa, imesimamishwa vizuri, haichezi. Hujawahi kuona mlima wewe ukicheza, si ndio? Sutihat, neno sutihat ambayo tulisema kule ni kutandazwa, anasema busitat wa muhdat ala ma taqtadhihi muslihat al-iyad, kwa maana kwamba ni imekunjuliwa na kuweza kutandazwa, ndiyo ala maslihati al-ibada, kwa maslahi ya waja, kwa maana kwamba ardhi imetandazwa ili wanadamu waweze kuitumia. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea hii ardhi ni kwa ajili yetu sisi, lakini juu ya hii ardhi ambayo Allah ametupa kama zawadi, sisi tunamuasi. Subhanallah, wanadamu sisi sio watu wa shukrani kabisa. Lasta alaihim bimusaitir, yani lasta muslitan alaihim tajabburuhum ala ma turid, kwamba wewe si mwenye mamlaka juu yao, kwamba ukawa una waamrisha na kuwashurutisha kadiri unavyotaka, no. Watukarimuhum ala al-iman, watukarihuhum ala al-iman, na kwamba kuwalazimisha kuweza kuamini wewe sio kazi yako. Wape dawa, suala la kuhakikisha wao wanaamini wanakwenda njia sawa sawa liache kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Atakayefanya kiburi Allah anajua cha kumwadhibu. Kwa hata pia wewe katika masala mazima ya kumlingania mtu, mfano unamweleza mtu haki, anakwambia naomba usinifuatilie, ukinifuata tena nitakuua. Achana naye. Kwa nini unaanzisha vita naye sasa? Achana naye. Mtu umemwambia kuhusu neno la Allah subhanahu wa ta'ala, hataki, achana naye. Lasta alaihim bimusaitir. Kazi yako sio kuwaamuru watu, kuwashurutisha watu waweze kuamini na nini, hapana, sio kazi yako. Iyabahum, yani rujuihim baada almaut, yani kurejea kwao baada ya kufa. Fawaidun wa ahkam, faida na hukumu tunazozipata. Kwanza, afala yandhuru alkuffar ila alibili kaifa khulikat, hivi makafiri hawaangalii jinsi gani ambavyo ngamia alivyoumbwa. Wa hiya amama a'nihim makhluqatin ajibatin fi tarkibiha, na hali ya kuwa mbele ya macho yao kuna viumbe vya ajabu katika umbile kama la ngamia. Ndiyo, makhluqatin ajiban fi tarkibiha wa shiddat quwwatiha wa qudratiha ala hamli al-athqal. Ngoja nirudie tena hii. Afala yandhuru al-kuffari ila al-ibli kayfa khuliqat wa hiya amama a'yinihim au a'yunihim, sio a'yinihim, a'yunihim makhluqatin ajibatin fi tarkibiha wa shiddat quwwatiha wa qudratiha ala hamli al-athqal. Si ndio? Kwa maana kwamba makafiri hawaangalii jinsi gani ambavyo ngamia ameumbwa, na hali ya kuwa mbele ya macho yao kuna viumbe vya ajabu katika umbile lake, na viumbe hivyo vinakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kubeba mizigo, na wao wakiwa wanashuhudia, yani mbele ya macho yao huyu kiumbe ambaye tunamzungumzia hapa, ambaye ni ibili, ngamia, wanamtazama ndani ya macho yao, na pia wanashuhudia viumbe vingine ambavyo vina uwezo wa kuhimili na nguvu kubwa na uwezo mkubwa ambao wanaweza kubeba mizigo. Ukimtazama mfano punda, ukimtazama ngamia, ukimtazama nani, ukimtazama nani, lakini viumbe ambavyo vina uwezo wa kuhimili mambo mazito. Wajaa alkalam ala sabili listifham, na maneno haya yamekuja katika njia ya swali. Lengo nini? Inkaran alaihim wa tawbihan lahum ala jahadi amri alba'th, kwa ajili ya kuweza kuwakemea na kuweza kuwalaumu kutokana na kule kupinga kwao kufufuliwa. Qala taala, amesema Allah, fala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, kwamba je, hawaangalii ngamia jinsi ambavyo walivyoumbwa. Namba mbili asema ala yanzur haula ila samai kaifa rafa'aha Allahu bighairi amdin, hivi hao makafiri hawaangalii mbingu jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyoziinua bighairi amdin, bila ya nguzo, amadin, bila ya nguzo. Wa ila aljibali kaifa ja'alaha mansubatin, na jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoisimamisha, si ndio? Alivyoisimamisha milima, jaalaha mansubatan, alivyoisimamisha milima hii kuwa imara. Lialla tamilu al-ardh wa tattarib, ili ardhi isiweze kuyumba wala kutikisika. Wa ila al-ardhi kaifa muhidat hatta tastaqiru alaiha al-ashya, na hawatazami hawafikirii ardhi jinsi ambavyo ilivyotandazwa ili vitu viweze kupata kutulia juu yake. Ardhi imekaa vizuri kabisa. Leo we huwezi kwenda kujenga mlimani, kwa sababu milima kazi yake si kwa ajili ya kujengwa. Milima si kazi yake kwa ajili ya kuishi. Milima kazi yake ni kwa ajili ya kushikilia ardhi. Sasa wanadamu sote sisi tutalima sehemu ambazo zenye tambarare, sehemu ambazo zenye sehemu nzuri yenye rutuba. Kwa hiyo hivi vyote hivi mwanadamu kwa nini afikirie kwamba vimewekwa kwa ajili yake? Hata tastaqirra alaihi al-ashya. Kwa nini atafakari ardhi ilivyowekwa mpaka vitu vinatulia? Mtu anajenga ghorofa 10 katika ardhi na ardhi imetulia. Kwa nini? Kwa nini hafikirii mwanadamu yote? Namba 3 anasema tambihu lilkufari bi anna tambihu lilkufari bi anna man khalaqa tilka almakhluqati huwa alladhi yastahiqu alibada wahdahu duna sawa. Ni onyo, faida nyingine inayoipata kwamba hapa kuna onyo kwa makafiri ya kwamba ambaye ameumba tilka almakhluqati, viumbe vyote hivyo ambavyo tumevitaja, huwa alladhi yastahiqu alibada, yeye ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa pekee, sawa duna siwahu, bila ya kuweza kumwabudu mwingine. Wa huwa alqadiru ala ba'thihim ba'da mautihim, na yeye ndiye mwenye uwezo wa kuweza kuwafufua baada ya kufa, baada ya wao kufa. Kwa hiyo ambaye ameumba milima, ameumba ardhi, ameumba wanyama na kadhalika, huyu ndio mwenye haki ya kuweza kuabudiwa. Sasa wewe unamwabudu mwanadamu mwenzako ambaye pia naye ameumbwa, ni akili. Anasema ya nne, an-nadhuru fi malakuti llahi ta'ala, ni kutazama katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala, ama kutazama ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema yasilu bilmu'mini ila ziyadati al-imani wal yaqin, humuongezea muumini imani na nini na yakini ya kweli. Wa fi nadhri ila samai wal jibal, kutazama mbingu na milima. Wal makhluqati ta'dhimu lil khaliq subhanahu wa ta'ala, pamoja na viumbe vingine. Hii huleta kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, huleta hali ya kumtukuza Allah tabaraka wa ta'ala. Kwa hiyo pia muda mwingine ukiwa unataka kujijaji jaji kwamba hivi mimi kweli nitahesabiwa, tutafufuliwa, sijui nini, tazama mmea, tazama viumbe vya Allah. Hivi kweli mimi Allah ananisikia? Hivi Allah kweli yupo? Tazama milima, nani ameileta hii? Au milima imeota tu? Ardhi nani kaileta? Mbingu hii nani katengeneza? Nani kaumba? Itakuletea imani ya kuwa na yakini na Allah subhanahu wa ta'ala. Namba 5 anasema tawjih al-khitab lirasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kuelekeza ama ni kumwelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba bi an yudhkara an-nas, bi an yudhakkira an-nas, bi an yudhakkira an-nas, ya kwamba yeye awakumbushe watu, ndio, wayuadhimuhum na wayuadhihim wayuadhahum okay, wayu itakuwa wayaidhihim wayaidhahum, okay, wayaidhahum, na aweze kuwapa mawaidha. Walaisa alaihim muslitan bijabbarihim ala ma yuridu, si ndio eh? Walaisa alaihim musaitiran, no, not musaitiran, walaisa alaihim muslitan bijabarihim ala ma yuridu, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aminna, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam si mtawala juu ya masala ya kwao, si ndio eh? Alaisa biyadihi alayhi salatu wassalam ikramuhum ala al-iman, na si jukumu la Mtume sallallahu alayhi wasallama ama si jukumu la Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwalazimisha kuweza kuamini. Ikrahihim, sio ikramihim, ikrahihim ala al-iman, kuwalazimisha kuweza kuamini. Yani kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anakumbushwa na anaelekezwa kwamba wewe wakumbushe na wape mawaidha, wa yaidhahum, wape mawaidha. Walaisa alaihim musallitan bijabarihim, ya Kwamba wewe jukumu lako si kuweza kuwalazimisha wafanye unachotaka wewe na kadhalika, na pia kuwapeleka katika imani ambayo wewe unaiamini ya sawasawa, si jukumu lako. Anasema fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Namba 6 anasema alwaidu shadidu liman takabbara amin liman tajabbara wa a'rada an ittiba'i alhaqqi bil adhabi alakbar yawm alqiyama, ya kwamba onyo kali sana kwa wale ambao wanapandisha mabega, yani wanajihisi wao ni wakubwa sana, wa a'rada, na wakapuuza, an ittiba'i alhaqi, kufata haki wanayoambiwa, bila adhabi alakbar yawm alqiyama, wanapewa onyo la adhabu kali siku ya Kiyama. Qala ta'ala illa man tawalla wa kafar, yule ambaye anayejifanya yeye kwamba amepitiliza mipaka, ananyanyua mabega, anajifanya yeye ndo mkuu, anajifanya mwamba, fayuadhibuhu Allahu al-adhab al-akbar, huyu Allah atamwadhibu adhabu kali sana. Namba 7 anasema masiru al-ibad, sawa sawa, wa marji'uhum ila Allah azza wa jalla, mwisho wa waja na marejeo yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi sayuhasibuhum ala a'malihim, Allah ambaye atawahesabu kwa matendo yao, wayujazihim alaiha, na atawalipa hayo matendo walioyafanya, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran, kwamba ikiwa ni khairi basi watapata khairi na ikiwa shari watapata shari. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa watu ambao wenye kufanya matendo na twende tukapate khairi, na awasamehe ndugu zetu, baba zetu, mama zetu ambao wametangulia mbele ya haki muda mrefu sana, aweze kuwasamehe na kila jema ambalo wamekuwa wakilifanya katika huu uso wa dunia, basi uwe ni wenye tija, wapate kheri hizo ambazo wamezifanya, awasamehe kila sehemu ambayo wamefanya makosa. Haya, kama kuna mtu mwenye swali basi aulize, lakini kama hakuna tuweze kufikia tamati. Nawashukuru mimi, Allah subhanahu wa ta'ala wahifadhi, awalinde na awaweke salama popote mtakapokuwa. Nawatakia weekend njema, siku njema. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na wengine waweze kufaidika na mengi ambayo wewe umefaidika nayo. Shukran, ahsantum, barakallahu fikum.
Elimu imo ilo jamii, nitahafidhi ilo kamil. Zako pongezi twakupatia, mkurugenzi kutuletea, nitahafidhi kujisomea, akuhifadhi Mola jalia. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Uzuri wake uso mithili, masomo yake yalo jamil, kwa wanawake hata rijali, nitahafidhi nambari wani. Tahfidhi madrasa ni madrasa njema, imefungua kurasa, twende hima na kusoma. Hiki ni kipya kitasa na mlango wa chuma, acheni vya kwenu visa.
Tahfidhi iko vyema. Alilmu nurun bihi larwahu mushriqatu waljahlu narun biha larwahu tahtariqu waj'al madarikaka fil ilmi muttasi'an bihi majda fi dunya القدام. العلم يرفع منزلة الإنسان ويزينه بين الأخلاق والزمان، فاطلبه في الشباب قبل الهرم، فهو زاد العقل ونور القلم. العلم يحيي القلوب إذا ماتت ويجلي الظلمة إذا.